Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina la channel yangu ya YouTube inaitwa Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Sasa leo tutakwenda kujifunza sababu tatu zinazosababisha watumishi wa serikali kutojikwamua kiuchumi. Narudia kusema, nikwisha sema kwenye mafundisho ya awali kwamba watumishi wengi wa serikali wanapita wakati mgumu. Najua kwamba kuna watu ambao wanafikiri kwamba watumishi wengi wa serikali wana enjoy, lakini watumishi wengi wa serikali wanateseka. Watumishi wengi wa serikali wanakuwa na mwisho mbaya. Sasa ni vitu gani ambavyo vinasababisha watumishi wengi wa serikali kutokujikwamua kiuchumi? Na hiyo sio kwamba ipo Tanzania, ipo kila mahali. Ukienda Marekani, watumishi wengi wa serikali wana maisha magumu, ni watumwa wa madeni. Ni kitu gani ambacho kinapelekea watumishi wengi wa serikali wasijikwamue kiuchumi? Ni kitu gani? Kwa hiyo tutaangalia sababu tatu ambazo zinasababisha zinapelekea watumishi wengi wa serikali kutojikwamua kiuchumi. Sasa sababu namba moja ambayo inapelekea watumishi wengi wa serikali kutojikwamua kiuchumi ni kuto kuishi kulingana na kipato chao. Watumishi wengi wa serikali hawaishi kulingana na kipato chao. Hawaishi kulingana na kipato chao. Matumizi yao ni makubwa zaidi kuliko kipato wanachokipata. Na ndio maana wengi wana madeni mengi kwa mitaani. Watumishi wengi ni watumwa kwa maduka ya vyakula, ni watumwa wa taasisi mbalimbali za mikopo. Kwa nini? Kwa sababu hawaishi kulingana na kipato chao. Watumishi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao kabisa. Wako watumishi wengi, hajalishi utamwona mtumishi yuko smart kiasi gani, kila siku amependeza, yuko kwenye suti siku zote. Sio kwamba hiyo ndio inaashiria kwamba hayo ndio maisha yake. Sio maisha yake. Watumishi wengi wa serikali hawaishi kulingana na kipato chao. Hawaishi kulingana na kipato chao. Na ndio maana wengi wataendelea kuwa watumwa madeni. Wengi wataendelea kuwa watumwa wa madeni kama wakiendelea kuishi kwa gharama kubwa zaidi kulingana na tofauti na kipato walicho nacho. Watumishi wengi wa serikali, sale silipu zao zimeumizwa na mikopo mingi kwa sababu hawaishi kulingana na kipato chao. Kumbuka, mafanikio yapo katika hatua, na kila hatua ina mfumo wake wa maisha, na mfumo wake wa maisha. Kwa ukiishi hatua ambazo sio za kwako, lazima utapita wakati mgumu tu kiuchumi. Utapita wakati mgumu tu kiuchumi. Kuna watumishi wengi wa serikali wanatakiwa kula ugali na mlenda. Mfano, tunataka kula ugali na mlenda. Kama wewe hatua ya maisha ulionayo ni ya kula ugali na mlenda, kama hatua ya maisha ulionayo ni ya kula ugali dagaa kulingana na kipato chako, ukilazimisha kula nyama, milo ya nyama mara tatu kwa wiki, lazima tu utajikuta unaingia kwenye madeni. Utajikuta unaingia kwenye madeni. Utajikuta unaingia kwenye madeni. Na ndivyo watumishi wengi, kwa sababu wanataka watu wajue kwamba wenyewe ni watumishi wa serikali, kwa wanataka kujitofautisha na watu wengine. Si vibaya kujitofautisha na watu wengine, lakini ujitofautishe ukiwa na kipato cha kutosha kuweza kujitofautisha. Kuweza kujitofautisha. Kabla hujawa na kipato cha kutosha, ukishataka kujitofautisha na watu wengine ili watu wakuone kwamba wewe una hela, wakuone kwamba wewe ni una kipato kikubwa, na ndivyo ambavyo utaingia wakati mgumu. Kufumba na kufumbua, unaweza kukuta kwamba unakuja una staff. Hakuna akiba yote ambayo ulikuwa nayo, hakuna eneo lolote ulilowekeza, kwa sababu maisha yako yote ulikuwa unatumia zaidi ya kipato unachokipata, ili watu wakuone kwamba wewe ni mtumishi wa serikali, ili watu wakuone kwamba wewe una hela, lakini kumbe hauna. Kumbe hauna. Kumbe hauna. Kipato chako, kama kipato chako ni shilingi 200,000, alafu kama matumizi yako ni 500,000, tayari hii ni shida.
Na ndivyo watumishi wengi, vipato vya watumishi wengi ni vidogo, lakini matumizi yao ni makubwa sana. Hakuna namna ambayo unaweza kuweka akiba kama unatumia zaidi ya kipato chako. Hakuna namna ambavyo unaweza ukawekeza kama unatumia zaidi ya kipato chako. Hakuna namna, hakuna namna. Kuna matumizi mengine ambayo sio lazima, lazima uyaepuke, ili kuhakikisha kwamba unatumia chini ya kipato ulicho nacho. Kumbuka Mithali 21:17 anasema apendaye anasa atakuwa maskini. Apendaye anasa atakuwa maskini. Apendaye anasa atakuwa maskini. Yoyote ambaye anakuwa na matumizi ya fedha kwenye vitu ambavyo sio vya lazima, lazima atakuwa maskini. Lazima atakuwa maskini. Lakini pia Mithali 21:20 inajaribu kuzungumzia habari ya kwenye TLB, The Living Bible. Nitasoma The Living Bible kwa lugha ya Kiingereza na alafu nitatafsiri. Anasema the wise man saves for the future, but the foolish man spend whatever he gets. Sasa tafsiri yake ni nini kwa Kiswahili? Kwamba mtu mwenye hekima huweka akiba kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, lakini mpumbavu hula kila anachokipata. Hula kila anachokipata. Na ndivyo watumishi wengi wa serikali wanakula kila wanachokipata. Kwa nini? Kwa sababu matumizi yao ni makubwa kuliko vipato vyao. Vipato vyao. Ishi kulingana na kipato chako, ndipo utapata kiasi fulani kwa ajili ya kuwekeza, utapata kiasi fulani kwa ajili ya kuweka akiba, ya kuweka akiba. Lakini kumbuka sababu namba moja ni kutokuishi kulingana na kipato chao, na ndio maana inapelekea watumishi wengi wa serikali kutokujikwamua kiuchumi. Lakini sababu namba mbili ambayo inapelekea watumishi wengi wa serikali kutojikwamua kiuchumi ni kupanua matumizi au kuongeza matumizi, mshahara ukiongezeka. Watumishi wengi wa serikali mshahara ukiongezeka, na wenyewe wanaongeza matumizi, na wenyewe wanapanua matumizi, na wenyewe wanapanua matumizi. Hakuna namna ambavyo unaweza kujikwamua kiuchumi kama mshahara ukiongezwa na matumizi yako yanaongezeka. Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao, watu matajiri, mshahara, hela zikiongezeka, wanatafuta maeneo ya kuwekeza. Hawaongezi matumizi, wanaendelea kujibana kuhakikisha kwamba wanazidi kuwekeza zaidi, kuwekeza zaidi. Kwa hela yoyote inayozidi wanajiangalia ni eneo lipi ambalo wanaweza kuwekeza. Lakini watumishi wengi wa serikali mishahara ikiongezeka na matumizi yao yanaongezeka. Anaanza kufikiria kununua friji kubwa, anaanza kufikiria kununua gari. Vitu vyote ambavyo vinavinunua unavikuta ni vitu ambavyo vinakula hela, ni vitu ambavyo vinatumia hela. Kufumba na kufumbua, hakuna hela yote inayobaki kwa ajili ya akiba, hakuna hela yote inayobaki kwa ajili ya kuwekeza. Kwa watumishi wengi wa serikali, hata kama wakipandishwa mishahara haitawasaidia sana kujikwamua kiuchumi. Wataendelea kuwa maskini, wataendelea kuwa kuteseka na madeni, kwa sababu wengi wao mishahara yao ikiongezeka na matumizi yao yanaongezeka, milo ya nyama inaongezeka. Kama alikuwa anakula nyama mara mbili, mara mbili, mara mbili kwa wiki, atahakikisha kwamba anakula nyama mara tatu kwa wiki. Anakula nyama mara tatu kwa wiki. Kufumba na kufumbua, hakuna hela inayobaki kwa ajili ya akiba, hakuna hela inayobaki kwa ajili ya kuwekeza. Anaendelea kulalamika na kusubiri kwa hamu Mei Mosi kumsikiliza rais atasema nini, ataongeza mshahara au hataongeza mshahara. Mara anakutana na rais na Mei Mosi anasema kwamba watumishi wa serikali ile jambo letu bado lipo, afu anakwazika. Lakini cha ukweli ni kwamba hata kama angeongezewa mshahara usingemsaidia kama akiwa na mtazamo wa kuongeza matumizi kila mshahara wake unapoongezeka, kila mshahara wake unapoongezeka. Kwa hiyo watumishi wengi wa serikali na duniani kote, kipato chao kikiongezeka, huwa wanapanua matumizi. Ataamua kununua sabufa kubwa, atanunua friji kubwa, atanunua gari ya kutembelea, milo ya nyama itaongezeka, labda na safari zitaongezeka. Kila kitu kinaongezeka, vitu ambavyo vinatafuna, vinatumia hela vinaongezeka. Na kwa sababu hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa mtumishi wa serikali mwenye maisha ya namna hiyo kujikwamua kiuchumi. Kwa sababu namba mbili ambayo inapelekea watumishi wengi wa serikali kutojikwamua kiuchumi ni kuongeza matumizi au kupanua matumizi mishahara yao ikiongezeka. Na kwa sababu hiyo mtumishi wa serikali hata kama akiongezewa mshahara sio mara ngapi, ataendelea kulalamika tu. Malalamiko hayatakoma. Na hata kama akiongezewa mshahara wake bado hataweza kujikwamua kiuchumi kama Ana mtazamo wa kama akiongezwa mshahara yeye anapanua matumizi, anaongeza matumizi, hataweza kujikwamua kiuchumi. Hii ni sababu namba 2. Lakini pia sababu namba 3 ambayo inapelekea watumishi wengi wa serikali kuto kujikwamua kiuchumi ni kuto kuendelea kujifunza. Kumbuka, elimu ya fedha hatufundishwi darasani. Elimu ya fedha hatufundishwi vyuoni. Hatufundishwi vyuoni. Lakini watu wengi baada ya kumaliza chuo kujifunza kuliishia hapo. Kujifunza kuliishia hapo. Lakini kuna mambo mengi ambayo hatukujifunza tulipokuwa vyuoni, kuna mambo mengi ambayo hatukujifunza tulivyokuwa mashuleni. Hivyo vitu tunahitaji kujifunza baada ya kutoka vyuoni. Habari ya ujasiriamali, habari za uwekezaji, elimu nyingi inayohusiana na fedha hatukujifunza tulivyokuwepo vyuoni. Hatukujifunza tulivyokuwa vyuoni. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa kuendelea kujifunza tunapotoka vyuoni au tunapotoka shuleni. Na unasema kwamba watumishi wengi wa serikali walipomaliza, walipopata cheti chao katika chuo XYZ, ndio ilikuwa mwisho wa kuendelea kujifunza. Ilikuwa mwisho wa kuendelea kujifunza. Na unashangaa kwa nini watumishi wengi wa serikali hawajaelimika. Hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni nani, kama baada ya kupata uprofesa hukuendelea kujifunza, hukuendelea kujifunza zaidi, bado hujaelimika. Bado hujaelimika. Mtu yoyote yule ambaye ameelimika ni yule ambaye anaendelea kujifunza. Kujifunza hakuna mwisho. Kujifunza hakuna mwisho. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tunahitaji kuyatafuta kila tuwapo leo. Tunahitaji kujifunza vitu vipya kila tuwapo leo. Vitu vipya kila tuwapo leo. Vitu vipya kila tuwapo leo. Kwa hiyo watumishi wengi wa serikali hawajikwamui kiuchumi kwa sababu ya kuto kuendelea kujifunza, kuwekeza, kuto kuwekeza, kutafuta maarifa mengine ambayo hawakuyapata walipokuwepo vyuoni, hawakuyapata walipokuwepo chuoni, shuleni. Kuna vitu vingi ambavyo hatukujifunza tulipokuwa shuleni. Habari ya uwekezaji, habari ya ujasiriamali, vitu vingi, jinsi ya kucheza na hela. Kuna vitu vingi ambavyo hatukusoma tulivyokuwepo shuleni. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujifunza, kusoma vitabu vingine ambavyo vinahusiana na habari ya uwekezaji. Habari za uwekezaji. Soma vitabu vya kina Robert Kiyosaki, wameandika vitabu kadha wa kadha. Rich Dad Poor Dad. Soma vitabu vya kina Trump, soma vitabu vya Napoleon Hill kwa ajili ya kupanua uelewa wako na ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya ili kutoka hapo ulipo kiuchumi na kwenda hatua nyingine. Elimu haina mwisho. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuendelea kujifunza. Unahitaji kufuga, kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kujifunza habari ya ufugaji. Unahitaji kufanya biashara, kuna vitu vingi vya kujifunza. Soma kwa watu, kusoma vitabu vya uzoefu ambao wamefanya biashara, wafanya biashara uzoefu ambao wamedocument, wameweka vitu vyao kwenye maandishi. Soma vitabu vyao. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yohana 4:8-32 nasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Uhuru wa fedha, uhuru wa kifedha tunaopata kwa kufahamu kweli juu ya namna ya kucheza na fedha, namna ya kuwekeza, namna ambavyo tunaweza tukajikwamua kiuchumi. Tunahitaji elimu, tunahitaji maarifa. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu ambazo zinapelekea watumishi wengi wa serikali kutojikwamua kiuchumi. Kumbuka sababu ya kwanza tumesema kwamba kuto kuishi kulingana na kipato chao. Watumishi wengi wa serikali wana matumizi makubwa kuliko vipato vyao. Lakini sababu ya pili ambayo inapelekea watumishi wengi kutojikwamua kiuchumi ni kupanua matumizi mshahara ukiongezeka, au kuongeza matumizi mshahara ukiongezeka. Watumishi wengi wa serikali mishahara ikiongezeka na matumizi yao yanaongezeka. Nimetolea tu mfano kwamba kama mtu alikuwa anakula nyama mara moja kwa wiki, anaweza kaamua kwamba sasa nitakuwa nakula nyama mara tatu kwa wiki. Mara tatu kwa wiki. Lakini pia ataanza kufikiria anunue friji kubwa. Pia anaanza kufikiria kununua gari, na vitu vyote anavyovinunua unakuta ni vitu ambavyo vinatumia hela. Kwa kufumba na kufumbua unakuta hana hela inayobaki kwa ajili ya kuweka akiba au kuwekeza. Hana hela. Kwa sababu hiyo hawezi kujikwamua kiuchumi. Lakini pia nimesema sababu nyingine ya tatu ni kuto kuendelea kujifunza. Learning has got no end. Kujifunza hakuna mwisho. Kuna maarifa mengi ambayo hatukuyapata tulivyokuwepo vyuoni, kuna maarifa mengi ambayo hatukuyapata tulivyokuwepo shuleni. Haya maarifa tunatakiwa kuendelea kuyatafuta. Soma vitabu kwa habari ya uwekezaji, soma vitabu kwa habari ya biashara, soma vitabu kwa habari ya ujasiriamali. Inabidi kuendelea kujinoa. Hosea 4:6 nimesema kwamba sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia Yohana 8:32 nasema mtaijua, mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Uhuru kifedha, uhuru kifedha Tunaupata kwa kufahamu kweli, tunapata kwa kuwa na maarifa sahihi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kama wewe ni mtumishi wa serikali, utakapofanya kazi haya, utakapohakikisha kwamba matumizi yako unatumia kulingana na kipato chako, matumizi yako yako chini ya kipato chako, usitumie zaidi ya kipato chako, yako chini ya kipato chako. Lakini pia utakapohakikisha kwamba kila unapoongezewa mshahara unatafuta eneo lipi ambalo unaweza kuwekeza zaidi, kuwekeza zaidi ili kuzalisha hela zaidi, utajikwamua kiuchumi. Lakini pia unahitaji kutafuta maarifa. Kuna maarifa mengi ambayo unahitaji kutafuta. Utakapoendelea kusoma vitabu vya watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye maisha haya, maisha ya kwamba kwa maana uchumi wao uko juu, na umeweka kwenye maandishi namna gani ambavyo wamefika hapo walipo, na kuambia kabisa utajikwamua kiuchumi katika jina la Yesu. Basi Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie, akusaidie na kuongoze katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Ni wakati wa watumishi wa serikali kujikwamua kiuchumi. Tumeteseka kwa muda mrefu na ibidi tutoke hapo tulipo na tuingie hatua nyingine. Inawezekana kabisa kujikwamua kiuchumi, kujikwamua kiuchumi. Kama utafanyia kazi haya ambayo nimekufundisha leo, naamini kwamba baada ya muda fulani maisha yako hayatabakia jinsi hivyo yalivyo. Lakini hii knowledge pia basi sambaza pia kwa watoto wako, kwa watoto wako, maana watoto wengi wamefundishwa, haujafundishwa hivi vitu, na ndio maana wakati mwingine na wenyewe wanafuata nyayo zile zile za wazazi wao. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.